Mazao yetu tutaweza kusafirisha kiurahisi. Kuna wakulima wa pamba, lakini kuna wakulima wa mazao ya kawaida. Kutoka Dar es Salaam kuja hapa nafikiri itakuwa masaa 6 na nusu kama sikosei, au kama maximum sana sana, kama tukienda kwa maana treni inatoka Dar es Salaam inasimama Morogoro, inakuja Kilosa, Kilosa Dodoma, Dodoma Singida Manyoni, Manyoni Tabora, kwa Tabora inakuja Shinyanga. Kwa hiyo inaweza kutumia labda pengine masaa 6 tu au 5.5 tupo hapo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mtu wa Shinyanga anaweza akaenda mara 4 kwa siku ndani ya masaa 24 kwenda Dar es Salaam na kurudi. Kwa makao makuu ndio kabisa labda masaa 3, labda masaa inawezekana kwa masaa kwenda makao makuu inaweza kama masaa 3. Sana kule ni masaa 3 kwenda Dar es Salaam. Kwa kutoka hapo kwenda Dodoma ni masaa 3 umesha nini? Na masaa 3 unatumia pengine kwenda Nzega. Kwa maana yake mtu anayotoka na basi hapa kwenda Nzega umeshafika Dar es Salaam. Kwa hiyo itarahisisha maisha sana ya wananchi. Lakini vivyo naamini kwamba Dar es Salaam kadri inavyozidi ina move sasa. Kwa sababu kama tunakuwa na warehouse, ama tutakuwa na dry port Isaka, maana yake mfanyabiashara hahitaji tena kwenda Dar es Salaam kwenda kuchukua mizigo yake. Tutakuwa inatoka mizigo kutoka China destiny Isaka. Kwa mtu wa kanda ya ziwa huku anakuja kuchukulia Isaka. Au mtu wa Mwanza au mtu wa Uganda atachukulia. Tutakuwa na fera pale, tutakuwa na big dry port vile, lakini tunajenga ile specific kwa ajili ya Waganda. Kwa Waganda wahitaji tena kusafiri kutoka Uganda kule kwenda all the way mpaka Dar es Salaam. Mizigo yao yote itakuwa wana clear tu, wanavuka nini ziwa, wana clear, wanaenda Kampala. Ambao kama saa 16. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hata kimaendeleo Shinyanga itabadilika sana.
Lakini tunatarajia kiwe kikubwa, kwa sababu sisi tutakuwa na viwanda vingi.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kuna watu wataleta mizigo kwa ajili ya viwanda ambayo vitapokelewa hapa, eh?
Ndio. Ndio.
Na mizigo mingine labda ya kusafirisha kuelekea huko. Bado kuwa na bandari kavu hapa kubwa, mi nadhani ni sawa sawa, ni sawa sawa.
Yeah, ni kweli. Kweli. Ni kweli.
Tuna wawekezaji wawili nadhani ambao wanataka kuwekeza, huyu wa simenti, lakini kuna mwingine wa
Nipo.
acha nickel tukuja nao hapa, lakini kuna watu wa textile pia wamekuja, yeah.
Ah, okay. Okay.
Tayari wako kwenye mazungumzo ya kupata ardhi, wanahitaji kuwekeza textile hapa. Kwa hiyo na wenyewe watahitaji kusafirisha. Kwa hiyo kutakuwa na kuingia na kutoka.
Na kutoka. Sawa sawa.
Tukiwa na bandari kavu kubwa ni sawa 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 kabisa.
Wanajua sasa tuna reli ile inaanzia hapa kwenda Mwanza. Watu ni fursa sasa kwetu sisi Isaka, lakini wamekuja watu sasa. Ndio hiyo nilikuwa nazungumzia kwamba watu wamekuja, wamo humu, tunawaona, wengine wanatupigia simu wanataka ajira, na ndio nilikuwa nasema pale kwa mbele ya mkuu wa mkoa na mkurugenzi wa Railway Kadogosa kwamba hii sasa tunapata wasiwasi kwa sababu watu wamekuja, wako hapa, wamepanga, wengine wanakaa gesti, wanafuatilia ajira, na hii inafanyika kila sehemu zinapotokea hizo fursa, watu wanatafuta kazi nchi nzima. Lakini kikubwa sisi tulikuwa tunaomba kwamba watu wetu wa Isaka walau tupate nafasi kwanza, sisi watu tukipata nafasi na wengine watapata, kwa sababu mwisho wa siku kuna sehemu watahitajika wataalamu. Kama tutakuwa sisi hatuna hizo qualification kwa maana CV, basi tutatoa kwa watu wengine.